Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kama desturi, darsa zetu za dhuhuri hizi inshallah za kunasihiana, na jambo nataka kusudia kulisema leo kwamba sisi shetani hataki kutuacha kabisa katika kututia nguvu sana katika kusema mambo ya watu na siri za watu, na ile jambo kulistiri jambo la mtu, uyub za watu, makosa yao, uovu wao, madhambi yao, tunapenda kuyatangaza. Sijui kwa nini shetani jambo hili anapenda sana kutuhimiza katika kufanya hivi, na alhali Qur'an inatuambia ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, anapenda mmoja wenu akala nyama ya mwenzio ya nduguye na aliyekufa, na alhali nyinyi mnachukia kufanya hilo. Yani kula nyama ya mwenzio nduguyo, Mwenyezi Mungu amefananisha na kumsema mwenzio, ili kusitiri aurati nas, aibu za watu, makosa ya watu, kitu kigumu sana. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anasema idha wasalatka fadhihatun li ahad, ikikufikia fadhiha au kosa au dhambi, jambo mtu amefanya la uovu la yote, faj'alha taqifu indak, anatunasihi lifanye, liache lisimame kwako, usiache lipite kutoka kwako likaenda njia nyingine kwa watu wengine. Yani liache lifike kwako, siri ulifiche, usiache usiokuwa unalieneza likalipeleka mbali, lisimamishe kwako. Ij'alha taqifu indak, liache lisimame kwako. La tataaddaka, lisikupite likaenda kwa wengine kwa njia ya mdomo wako. Fa in waqafta indaka, kama umeweza kuisimamisha kwako siri ile, kaisitiri jambo la mwenzio alilofanya au alilolisema. Fa in waqafta indaka akhadta ajra sitr, itakuwa umechukua thawabu za kuisitiri jambo lile na kutokulieneza. Waman satara musliman satarahu Allah, anayemsitiri muislamu mwenziwe akamfichia siri yake, basi na Mwenyezi Mungu pia humsitiri mtu huyu. Hukufichia mambo yako, na hili si jambo dogo lako wewe likafichwa na Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawm alqiyama, mja yote anayesitiri jambo la mwenziwe, mja mwenziwe katika duniani, basi Mwenyezi Mungu humsitiri naye siku ya Kiyama. Na hilo jambo hilo sote tunalihitajia, sitru min Allah yawm alqiyama, sote tunalihitajia. Inna Allah azza wa jalla hayyun sitir, anapenda kuficha, anastahi sana mambo ya watu yatoke, na anapenda yastirike. Yuhibbu alhaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu alhaya wasitr, na kuficha mambo yasitoke. Kwa hivyo midomo yetu mara nyingi inatuwasha. Tukikaa mabarazani hatuko mengi, tunazungumza mambo ya watu na siri za watu na makosa ya watu na nini wanafanya watu, na haya sisi tunatakiwa tuyafiche. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kukaa barazani, wakashikilia hatuna budi kukaa, tunazungumza mambo yetu, tunasaidiana. Akasema taban, akaweka kwamba conditions, hali kwamba pindipo kama mnakaa basi shurti zake ni hivi na hivi na hivi, msikae mkaeleza watu, mshushe macho yenu chini, mujibu salamu zikitolewa. Haya, na baraza yote sikuwa na dhikri Kumdhukuru Mwenyezi Mungu au kunasihana mambo ya kheri, basi baraza kama hizo zinakuwa hazina kheri. Na asitr ala nasi ni khuluq na hadi nabawi, ni uongofu wa mtume yote. Ndani yake kuna hifdh aurati nnas, kuhifadhi uyub za nas almuslimina na kusistiri, na hili inakuwa unazuia jambo ambalo lenye kuwakera na kuwapa picha watu wengine mbaya juu ya mtu huyo unahitaji habari zake. Almumin lazima awe anastiri mambo ya watu na anatoa nasaha, wayansahu nnas, wale makosa wanayofanya ili wasiendelee kuyafanya, sio kwa wanafichua siri zao na kuwafadhihisha wenzao kwa watu wengine, hata ukawafanya wadogo mbele za watu. Idha balaghahu ma yukrihu, Mtume sallallahu alaihi wasallam linapomfika jambo ambalo lichukia limetendwa na watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kusema fulani akifanya hivi, fulani akifanya hivi si vizuri. Ma kana yaqulu dhalik, lam yaqul ma balu fulan ibn fulan wa fulan yaf'alu kadha wa kadha, la, alikuwa asemi hivyo, kwa nini fulani anafanya hivi, kwa nini fulani kafanya hivi, la. Lakini bali yaqul ma balu aqwamun yasnauna kadha kadha, kwa nini watu kwa ujumla tunaleta aqwam wanafanya hivi na wanafanya hivi. Ma balu aqwamun yasnauna kadha kadha au yaquluna kadha kadha, wanafanya hivi au wanasema hivi. Aqwam, qaum, watu, anasema kwa fulani kwa kutaja jina lake ili kumaibisha mbele za watu. Man satara aurata akhihi almuslim, yeyote anamsitiri Muislamu katika makosa yake anayofanya, katika uovu wake anayofanya, satara Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu humstiri yeye na siku ya Kiyama, taban yawm al-qiyama. Waman kashafa aurata akhihi, na mwenye kufichua mambo ya mwenzio, Muislamu mwenziwe, kashafa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu hufichua na siri zake, watu wakajua habari zake. Hata yafdhahuhu biha fi baiti, hata katika nyumbani kwake na watoto wake na familia yake, Mwenyezi Mungu humfadhihisha kule akajulikana na watu wake. Ikiwa anapenda kuwafanyia watu, na yeye Mwenyezi Mungu humfadhihia mambo yake ambayo sitaki watu wake wajue nyumbani, wakawa wanajua. Na naam, aljaza min jinsi al-amal, hupata jazaa kwa mujibu wa amali anayofanya mtu. Na kama wanavyosema, kunna hamiluna liluyub, sisi kulluna, sote sisi hamiluna liluyub, sote tunabeba makosa yetu, maovu yetu yaliyojaa katika nyoyo zetu. Walaula ridaun min Allahi, lau isingelikuwa guo hili kutoka kwa Allah, ismuhu, guo hili linaitwa as-sitr, kusitiri. Lau ingelikuwa sio hilo, lanhanat anaquna min shiddati al-khajal, basi shingo zetu zingelikuwa daima tunakwenda njiani na huku tumezinamisha shingo zetu. Kwa nini? Kwa kuona haya hatuwezi kuwakabili watu. Lakini sitri ya Mwenyezi Mungu, guo kubwa aliotupa hili, akatufunika kusitiri mambo yetu tunafanya. Leo kama si hilo guo la Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kututupia, ikawa tunasitiriana mambo yetu tunafanya, basi shingo zetu anasema zingelikwenda chini. Kwa nini? Kwa kuona haya mbele za watu. Lanhanat a'naquna min shiddati alkhajal, tungeliona aibu kusimama mbele za watu. Fala taibu wal aibu fika, usikae ukatoa aibu za watu na ilhali wewe mwenyewe umejaa uyub, umejaa maovu ndani ya nafsi yako. Asbabu satri yawm alqiyama, sababu ya kustiriana siku ya Kiyama. Ukitaka wewe usitirike siku ya Kiyama, la tafdhah muslima, usimfadhihishe muislamu, usimfadhihishe Muislamu mwenzio. La tafrah bimusibati akhika, usifurahi kwa mtu imemfika jambo mwenzio. Fayarhamuhu Allahu wayabtalika, huenda yeye Mwenyezi Mungu akamrehemu, alafu wewe akakupa mtihani usipate rehema za Mwenyezi Mungu. Unamaibisha mwenzio mbele za watu wengine, yule Mwenyezi Mungu akamfunulia, akamletea rehema, akamrehemu na kumsamehe, ikawa mitihani yote imekuangukia wewe mwenye kupenda kutoa siri za watu. Naam, anasema usiende mbio, la tasa, usiende mbio bi ai tarika, kwa njia yote, katika kumfedhehesha mwenzio aliyekuwa katika maasi. Ficha maasi yake, nenda mweleze, mnasih, basi hilo ndo muhimu. Fababu taubatu maftuhun, mlango wa tauba uko wazi kabisa. Fala tadri, wewe hujui, laalla Allah yatubu alayhi, huenda yule ukamfedhehesha mbele za watu, Mwenyezi Mungu akampa tauba. Fayabqa alayka ithmun, na wewe uliomfedhehesha mwenzio dhambi zake zikabakia kwako. Na wa kullama istata'ta an tastur ala muslim fasturhu, wewe fedhaha zako zinabakia na mwenzio kishasamehewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kila unapopata fursa kuweza kumstiri Muislamu mwenzio, mstiri, stirhu. Naam, ili Mwenyezi Mungu apate kutustiri. Anasema na siwezi kufikiri, anasema ajiztu an takhayyul alalam, siwezi kuweza kukisia vipi ulimwengu utakuwa duna sitra Allah, bila sitra Mwenyezi Mungu lana kwetu sisi. Madha law kana lidhunubi rawaih, mnaonaje tuseme dhambi zetu tunazofanya zingelikuwa zina harufu? Law kana lidhunubi rawaih, ingelikuwa dhambi zina harufu, takhruju minna, hutoka kwetu sisi, ala qadri maasina, kwa kadri ya maasi yetu, tungelikuwa tunanuka vipi mbele za watu? Ingelikuwa dhambi zetu zina harufu mbaya, kila tunapopita, kila aina ya dhambi na harufu yake na ubaya wake, tungeweza kupita mbele za watu sisi? Tusingeliweza. Madha law kana lidhunubi rawaih, naonaje lau ingelikuwa dhambi zetu zina harufu mbaya mbaya, na kila dhambi na harufu yake. Takhruju minna, hii harufu inatoka katika mili yetu. Ala qadri maasina, kwa kadri ya maasi yetu, kila yakiwa makubwa na harufu zaidi zinakuwa mbaya zaidi. Madha law kutiba ala jabahina, ala jibahina, lau unaonaje lau ingelikuwa dhambi zetu zinaandikwa katika vipaji vyetu. Almaasiya allati irtakabnaha, yale tulikuwa tungelifanya. Kila unapopita na mtu anasoma madhambi yako yote, yanakuja katika skrini moja baada ya moja, yanapita, yanateremka tu, maasi juu maasi, watu wanasoma katika kipaji chako. Ungelikificha kipaji chako wapi? Hebu niambie, ingelikuwa ndio yanaandikwa katika vipaji vyetu. Madha lau wujida, unaonaje la ingelikuwa dhambi zetu huonekana ala babi buyutina sharhan, yanaelezewa katika milango yetu ya majumba yetu. Tungelifanya madhambi kweli? Tusingeweza kufanya, tungelikimbia. Madha law alima nnas, unaonaje leo ingelikuwa watu wanajua uyubu na Mwenyezi Mungu anafichua, kwa kila mmoja, kila unachokifanya, kila mtu kishajua habari zako. Lakini law alima nnas, na wangelijua watu bima satarahu Allahu alaina, namna gani Mwenyezi Mungu alivyotustiri, yakawa makosa yetu yanafichika, mtu hayajui, hakuoni ila upande mzuri wako tu, ama yale maovu Mwenyezi Mungu amekufichia. Kwa hivyo shote jichunge, jitazame. Rabbah, ee Mola wetu, leo tukifikiri tu kwamba ayubu zetu, makosa yetu yote yanafichuka, sijui tungelikuwa hali gani.
Allahumma la tanzi anna sitrak, Allahumma la tanzi anna sitrak, usiondolee sitra yako hii kwetu sisi, utuhifadhi hivyo. Wasturna fawqa al-ardi kama annana natlub minka an tasturna tahta al-ardi wa yawm al-ard. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.